Okay. Sasa wewe ndio mwanachama mpya, umeanza, umejiunga na BF Suma na umeshapakua application ya Touch BF Suma. Umeenda Play Store, umepakua application yako ya Touch BF Suma. Sasa ili kusijisajili, unaenda unaibonyeza application yako kama hivyo unavyoona hiyo hapo, unabonyeza. Aha, hii application inafunguka. Aha. Hapo kuna sehemu ya distributor ID na kuna sehemu nyingine ni ya password. Aya, distributor ID hapo unabonyeza namba yako, unaweka namba yako wanachama, inaanzia na TZ kwa herufi kubwa na hauachanishi. TZ kwa herufi kubwa. Inaanza na TZ, maana yake ni kwamba una TZ hapo TZ. Andika namba yako ya wanachama. 8, ngoja nikusaidie. Rudi hapo 7 8 8 4
4 4
4 4
5 6
5 6
9 8 9
9 8. Alafu baada ya kufanya hivyo unakuja kubonyeza sehemu imeandikwa forget. Hiyo hapo forget, naandika. Unaweza, je, hii namba yako ya simu? Unasema yes, unabonyeza yes. Hapo unaambiwa kwamba kuna namba zimetumwa, zinaitwa one time password, ni namba 4. Hizo namba zinaweza zikatumwa kwenye WhatsApp yako au kwenye SMS ya kawaida. Kama huna WhatsApp, kama unakuwa na hauna WhatsApp, zinaenda kwenye SMS ya kawaida. Kwa mfano hapo unakuja kwenye WhatsApp yako hiyo hapo, ukiangalia namba hiyo yenyewe ni ngapi? Ni 5287. Kwa hiyo unakuja huku, unarudi huku, rudi kule kwenye Touch BF Suma. Naandika ni ngapi? 52 52 ngapi?
5 2
87, si ndio? Submit. Umeona eh? Sasa hapo umeletewa new password, yani password mpya. Hiyo password inabidi iwe ni alphanumeric, yani iwe na namba 8, iwe na namba na herufi. Jumla ziwe 8, namba 4, herufi 4 au namba 6, herufi 2, inategemea. Umenielewa eh? Kwa hiyo tunaandika password alafu tutaibadilisha baadaye password yako. Okay, mfano andika password yako ambayo ina namba na herufi, lakini ziwe 8, alafu itarudia mara ya pili hapo.
3
Na unaandika password hapa. Kwa mfano nikuchagulie labda password ambayo nakuandikia hapa ni Voke.
Fungua.
Hizo namba ngapi?
Ziko 5
5 1 2 3.
2
Jumla ziko 8, si ndio eh? Narudia hapa Voke 1 2 3. Umenielewa eh? Alafu hapa nakuja kuandika hint, password hint. Unaandika jina lote la utani, jina la utotoni la mama yako, unaweza kuandika jina lako la Voke. Hilo ni jina ambalo umeandika hapo. Alafu unakuja hapa, sorry, una submit. Oh, hizi password zimetofautiana. Zikiwa tofautiana inabidi urudie tena. Unaona hii imekubali. Kwa hiyo huyo ni Voke Rahel Birai. Yuko star 3. Umenielewa eh? Sasa hapa unakuja hapa kwenye more. Alafu unakuja unabonyeza sehemu imeandikwa nini? Team. Narudia tena, unakuja kwenye more, unabonyeza nini? Team. Utaona hapa PPV zake, GPV zake, CGV zake. Hizi PPV, GPV na CGV zina kazi yake. Nenda kajifunze, kuna video zimeelezea hizi PPV ni nini, au mpigie kiongozi wako akueleweshe. Zina umuhimu sana. Lakini kama angekuwa ameunganisha watu wake angeona hapa kwenye team. Sio, umeelewa eh? Ehe, hapa distributor numbers, watu ambao wameunganishwa mwezi huu, watu ambao wako active mwezi huu. Unaelewa eh? Ehe, hiyo ndio system yake sasa hapo. Kwa PPV zake utaziona CGV na GPV.
PPV ni performance yake mwenyewe, GPV ni ya yeye na timu yake, CGV ni ya tangia alivyoanza biashara. Nenda kajifunze, mwambie kiongozi wako akutumie video ujifunze. Umenielewa eh? Lakini pia ukirudi huku kwa hapo kwa nisema niko dashboard. Ilikuwa ni dashboard. Kwa unaweza ukaja hapa kwenye account. Hii ni sehemu muhimu sana pia kwenye account. Hii account sehemu muhimu sana kwa nini? Ukija hapa kwenye finance unaona taarifa zako za kipesa. Umenielewa? Kwa hiyo maana ni broker anapokelea kwenye mobile money kwenye namba yake ya hiyo ya Airtel. Umenielewa vizuri? Ukitaka kubadilisha unakuja kwenye edit hapa. Una edit na unaambiwa kwamba bonus payment inabadilishwa mara moja kwa mwezi. Kuanzia kati ya tarehe 10 hadi tarehe ngapi? 20. Haiwezi no. Hakuna mabadiliko hata tarehe 10, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20 hakuna mabadiliko yoyote. Lakini kati ya hapo kuna nini? Kuna mabadiliko. Tarehe 10 hadi 20 hakuna mabadiliko yoyote. Umeelewa vizuri eh? Kwa kama unataka kuingiza namba yako ya benki ulipokwenda kwa benki unaandika hapa hapa. Umeelewa? Lakini bonus payment ni mobile money. Kwa ukitaka benki unakuja hapa hapa unabonyeza. Unaona? Either uichukue store au bank transfer, mobile money. Kwa yake ni mobile money. Akitaka kubadilisha benki anakuja bank transfer. Akitaka kuchukulia ofisi anakuja kwa pick up store. Kwa hiyo unapata taratibu zako pale, umemaliza. Umenielewa eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo leo hatufanye hicho kitu. Lakini unaweza kuja kuangalia bonus yako hapa. Hizi ni bonus. Bila shaka unalipa bonus, si ndio eh? Kwa hapa ni bonus yako, naangalia bonus yako hapa ikoje. Ukija hapa unaona kuna bonus ya $9, hapa $3. Kumbuka huyu bado yuko peke yake, hana hata timu, ndo ameanza biashara. Ana miezi kama michache ameanza biashara. Umenielewa eh? Hiyo ni bonus. Kwa hiyo hapa ni finance, hapa ni bonus. Finance inaangalia, inakuonesha nini? Inakuonesha jinsi ambavyo malipo yako yatafanyika. Bonus info inakuonesha bonus yako. Sehemu nyingine muhimu ni nini? Ni hapa inheritance. Unaweza kumwandika mrithi wako hapa. Umenielewa? Ukamwandika mrithi wako hapa ambaye anaweza kurithi nini? Biashara yako. Unakuja edit hapa, una edit. Umenielewa? Account inheritance, unaandika, unaweka kitambulisho cha mrithi wako. Umenielewa? Ndio maana hii biashara unaweza kumrithisha mtoto, ukarithisha vizazi na vizazi. Umenielewa eh? Kwa sehemu ya muhimu ni nini hapa? Kwanza kuna hii team, kwa ni sehemu ya muhimu hii, umenielewa eh? Team ni sehemu ya muhimu. Lakini pia kwenye dashboard hapa ni sehemu muhimu sababu ukija hapa more inakuonyesha nini? Details zake na watu wake huku chini. Lakini pia iko star ngapi? Star 3. Iko star 3. Kajifunze star 3, star 2, star 4 maana yake ni nini? Umenielewa? Hiyo lazima ujifunze sababu ndio rank, ndio vigezo ambavyo vinakufanya wewe ulipo hela zaidi, kwa unapanda rank zaidi, kwa unafanya zaidi. Sehemu nyingine nakwambia nini ni account. Hii BSS ni habari, ni taarifa ambazo BF Suma inatoa. Ni taarifa ambazo BF Suma inakutumia kama mwanachama wake. Hii BSS. Account nimekwambia hapo. Haya, ukitaka ku log out unakuja kwenye account, unakuja kwenye security, una log out. Haya. Kwenye account hapo kuna sehemu sijakuonesha kwenye account hapa. Kwenye account, hii ndio account jamani, kama mlikuwa muone vizuri, hii ndio account. Kuna sehemu inaitwa real name. Hapa BF Suma inakutaka uingize nini? Uingize kitambulisho chako kama unacho. Ni vizuri kufanya hivyo, kama una kitambulisho chako unaingiza. Na ukifika level za juu kama star 8 na kwenda mbele, lazima na kitambulisho chako ambacho unaweza kukiingiza, lakini kabla hujafika sio lazima. Unaelewa vizuri eh? Hii ndio system yako jamani. Hii ndio biashara yako. Onyo ni nini? Mtu ambaye ana namba yako ya siri akija hapa account, akaja finance, akafanya edit, akaweka namba yake ya account au namba yake ya simu hapa, manake mwezi huo bonus inaenda kwenye namba ambayo ameelekeza. Ndio maana ni lazima ufiche namba yako ya siri ya mobile money ya BF Suma. Lazima uifiche au awe anaifahamu mtu ambaye unafanya nini, unamwamini. Namba yako ya siri ya Touch BF Suma ni ya kuficha, au inabidi unayo mtu mmoja unayemwamini ambaye akiiba unajua huyu kaiba ni yeye, sio mwingine. Sisi tumeelewana vizuri eh? Ndio hivyo. Hiyo ndio jamani, ndio procedure rahisi ya kuingia Touch BF Suma service hiyo hapo. Haina maana sana, lakini unaweza kaingia ukajifunza. Kuna online shopping hapo, timu hapo. Ukitaka kuangalia watu ambao timu yako Imefanya vizuri zaidi kwenye watu walioingiza watu wengi unakuta hapa, watu waliofanya PPV nyingi unawakuta hapa. Umenielewa eh? Yes. Cha mwisho ni nini? Sorry. Nikija kwenye dashboard hapa, cha mwisho ni nini? Kwenye team, nabonyeza team sasa hapa. Nakuja hapa nikitaka kama kuna mtu kwenye timu yangu nataka kumsearch na msearch hapa. Naandika jina lake la simu, namba yake ya wanachama, namuona huyo mtu. Umenielewa? Lakini ukiwa umeunganisha watu utawaona wako hapa. Sasa huyu ndo ameanza biashara Boke, hajaunganisha hata mtu mmoja. Ila wao wanajipanga hapa, unawaona. Umenielewa eh? Vingine utajifunza unavyozidi kukua zaidi. Hivyo ni kwa ufupi ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kujua namna gani angalau unaweza kutumia Touch BF Suma kipindi ambacho unaanza nini biashara. Niko na Boke hapa, ameanza biashara. Hongera sana Boke, na ametusaidia kuweza kukuonesha wewe namna gani ya kuweza kuitumia Touch BF Suma kwa urahisi zaidi.